Kama Pambe TZ ikasema sasa mbona unajiambia mwenyewe, wacha watu wasemale. Alafu Asad ikamtaga Harmonize TZ, lakini Tang Maura kaweka emoji za fire. Check 554 kaweka emoji za fire na Check 554 kaweka emoji za fire pia. Alafu tukaemail kaweka emoji za fire, lakini The Doll wa Masepetu kasema ushamba, huyu mwingine kaweka emoji za fire, mwingine kasema huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu mwingine kasema Makonde, huyu mwingine kasema mtu hatari jeshi, huyu kasema jeshi, afa kamaliza na emoji za love, lakini mwingine kasema naomba puto jeshi. Huyu mwingine kaweka emoji za fire na Future the Greatest kaweka emoji za love, lakini Nasala 70 kasema video of the year itakuwa ya Chui na Zuchu wewe. Alafu ambaye anafahamika kama Toroth the Beast kasema sambusa comedy, lakini mwingine kasema likila mpaka litangaze. Mwingine kasema na mimi nahamia Konde Gang kama mtag Calypso Official, kasema nimechoka mimi. Lakini Makambo 833 kasema unasemaje? Hizo ni comment ambazo zimeruka kupitia post ambayo ameiposti mapema leo mtu mzima Harmonize Jeshi Tembo, wengi wakimfahamu kama mbunge wa Tandahimba mkoani Mtwara. Kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Harmonize ameandika hivi. Yaani ameposti kipande cha video hiyo, video ya ushamba, na akaandika hivi: tusemeje sasa, ndio video of the year. Or tell me your best part before sijaanza kumwaga video za team Konde Gang. Ndo wa Tanzania wengi na watu tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania wakaweza kudondoka na kuweza kudondosha comment ambazo nimebahatika kukusomea, lakini inabidi ukumbuke kabisa kwamba licha ya kwamba zimetokea nyimbo nyingi this time around, watu wengi wameachia nyimbo nyingi, lakini Harmonize na wimbo wake wa Ushamba amebahatika kuendelea kushika namba moja. Wimbo hii kipindi naingia mitamboni imetazamwa na watu 2,200,000 ikiwa imepanda siku 5 zilizopita, lakini imepata likes 37,000 na imepata dislike 4,100. Lakini kikubwa ni pale ambapo ngoma hii ilipanda katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.11. Lakini kitu ambacho nilikusanua nacho mwanzo ni kwamba licha ya kwamba ngoma nyingi zimeweza kutoka this time around, na inasemekana mtoto wa Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibudasi mwingine na yeye ni Tiffah, na yeye yupo studio anapika mambo this time around, huenda akaja na ngoma yake kwa sababu Diamond kupitia katika ukurasa wake ameweza kumposti mtoto akiwa studio yupo anatengeneza kazi. In case you don't know, Tiffah ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, mtoto ambaye amezaliwa mwaka 2015. Lakini hivyo hivyo Tiffah Dangote ni mtoto tajiri kuliko watoto wote Afrika kutokana kwamba ni balozi wa fashion katika brand ambayo inafahamika kama Cherish by Carter ambayo iko South Africa, lakini ni ambassador NMB Tanzania. Hivyo hivyo ni ambassador Vodacom Tanzania, ni ambassador GSM Moro. Lakini hivyo hivyo Tiffah Dangote amekuwa akilamba endorsement deals tofauti tofauti za hapa na pale, most especially kwenye baby shop and all that. Sasa this time around inasemekana na yeye yupo studio anatengeneza ngoma kuja kuiweka kuipandisha hewani ndio that. Like, ngoma ambazo nimekuambia kwamba zimetoka this time around inabidi nikusanue nazo uweze kuzifahamu. Ni ngoma ya mwanadada Nandy ambayo ameiachia na mfalme wa muziki wa Bongo Flava na si mwingine ni Alikiba for Real, na ngoma hiyo inafahamika kama ni Bakshie. Imepanda katika YouTube channel ya Nandy na imepanda masaa 4 iliyopita, imetazama na watu 5,900, lakini imepata likes 579, imepata dislike 19. Lakini ngoma nyingine hivyo hivyo ambayo imeweza kutoka this time around ni ngoma ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi, msanii ambaye alisainiwa chini ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na akatoka na kibao chake ambacho kinafahamika kama Kwetu. Lakini hivyo hivyo amshirikisha mwanadada Zuchu, mdada ambaye amesainiwa katika lebo ya WCB Wasafi mwaka 2020 na akatoka na ngoma yake ambayo inafahamika kama Wana. Lakini this time around anafanya mambo makubwa katika muziki wa Bongo Flava na watu wengi wanadiriki kwenda mbali na kumuita Beyonce wa Afrika. Sasa Zuchu pamoja na Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina wameshirikiana na kutengeneza mkwaju mmoja ambao unafahamika kama Number One. Number One imepanda siku moja iliyopita katika mtandao wa YouTube ambapo imepata likes 21,000, dislike 878, na imetazama na watu 507,000, lakini ipo katika YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambayo ina subscribers milioni 2.14, kitu ambacho si kidogo kabisa.
Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamu pia ni kwamba this time around ngoma ya Harmonize imeshika namba 2 nchini Qatar. Na ameweza kuposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Harmonize na kuweza kutuelewesha kwamba this time around ngoma yake nchini Qatar imeshika namba 2, lakini kikubwa ni pale ambapo watu wengi tofauti tofauti wanazidi kuizungumzia hii ngoma positively kabisa katika mitandao ya kijamii, na kuna ukurasa fulani ambao umeposti ngoma hii na kuandika kwamba weka maoni kuhusiana na hii ngoma.
Maoni mengi yalikuwa ni positive kwenda kwa ngoma hii. Mimi nategemea na maoni yako, sio kwenye maoni yako ya comment section, lakini kule kushare na kusubscribe utakomentisha.